Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, njoo uonekane kwa ajili ya neno, tukuka na ujifunue. Nitumie kama chombo tu, lakini naje awe ni wewe ndani yangu. Saidia watakaolipokea neno kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Leo tutakuwa na mafundisho na endapo utakuwa na swali jisikie huru kuuliza. Lakini mtaniwia radhi, nitakuwa haraka kwa sababu ya muda. Na ukitaka syllabus naweza kuipata ukihitaji. Kwa hiyo tusome pale tuliposomewa Methali sura ya 22 mstari wa 6. Methali 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amina. Amen. Kwa hiyo neno letu la siku aiza topic ya leo ni tofauti kati ya matunzo na malezi. Sema tofauti kati ya matunzo na malezi.
Tofauti kati ya matunzo na malezi.
Alafu nasikia baadhi tu wengine wako busy na nini. Turudie, tofauti kati ya matunzo na malezi.
Tofauti kati ya matunzo na malezi.
Hivi vitu viwili watu wengi wana confuse kutofautisha matunzo na malezi kwa mtoto aidha kwa familia. Kwa hiyo ndilo somo ambalo tutakwenda kujifunza. Hili somo linagusa wazazi na hili somo linagusa watoto. Haleluya. Kwa hiyo tukae vizuri na mnifuate kwa makini. Bila kuponda muda, tuanze na matunzo. Nini maana ya matunzo? Aidha definition ya neno matunzo. Natoa jibu, neno matunzo humaanisha utaratibu wa kumpatia mtu vitu kwa mahitaji na matumizi anayostahili. Narudia. Neno matunzo humaanisha utaratibu wa kumpatia mtu vitu kwa mahitaji na matumizi anayostahili. Haleluya. Neno matunzo yanabeba vitu vifuatavyo. Matunzo yanabeba mavazi, matunzo yanabeba malazi, matunzo yanabeba mapambo, halikadhalika. Katika pointi hii, wazazi wengi wamejikita kushughulika na matunzo kwa watoto wao, wasiweze kuwalea watoto wao malezi bora. Wanakalia kufanya yafuatayo. Ndiyo, unamvika mtoto wako vizuri, tena nguo za kujisitiri kabisa. Ndiyo, watoto wako wanalala sehemu nzuri, ongera kwa hilo. Ndiyo, watoto wako wanakula chakula kizuri kila siku. Ndiyo, watoto wako wanapelekwa kwenye eneo za starehe kila siku. Ndiyo, watoto wako umewapatia uhuru wa kuomba chochote nawe ukampatia. Haya ndiyo matunzo unayoyafanya kweli kweli. Je, unawazaje kuhusu malezi? Bwana tusaidie sana. Kwani ni bora mtoto akose matunzo lakini akawa na malezi bora. Kwani malezi ndiyo tabia ya mtoto wako ya baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunakuja kuona vitu ambavyo wazazi wengi tumejikita kuvifanya kwa watoto wetu. Watu wengi tunashindwa kutofautisha haya mambo mawili, matunzo na malezi. Watu wengi wanafikiri ya kwamba ninaponunulia mtoto wangu nguo ninamvika vizuri ndiyo kulea mtoto. Mtoto akilia kupewa chakula unampatia, unafikiri labda hayo ndiyo malezi kwa mtoto. Watu wengi wanawalalisha watoto wao sehemu nzuri, wanawadekeza watoto wao kuwapeleka eneo za starehe, kuwaonyesha matukio mbalimbali. Hayo ni matunzo, unatunza watoto wako. Lakini bado kunahitajika kitu kingine cha pili ambacho kinaitwa malezi. Jina la Bwana libarikiwe. Walio wengi unakuta mtoto anavikwa vizuri, anakula vizuri, anapewa kila kitu kwa muda, lakini huyo mtoto yuko huru kufanya kila kitu anachokitaka. Anapewa matunzo lakini hakuna malezi. Utakuta mtoto ni mgomvi wa hatari, utakuta mtoto ni mlevi, utakuta mtoto ni mwizi, utakuta mtoto ni mchokozi sana, lakini kila kitu anakipata kwa baba yake. Hata pesa, argent de poche, anakereshwa, lakini anapewa matunzo lakini hakuna malezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na malezi ndiyo shida. Ndio maana andiko letu la siku Methali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Kwa Biblia ina recommend tuwalee watoto wetu. Matunzo iwe kitu cha pili. Haleluya. Usiseme ya kwamba ninakataza kumtunza mtoto wako. Kutunza mtoto wako ni vizuri, na kujibu mahitaji ya watoto wako ni jambo nzuri kama mzazi. Lakini pamoja na matunzo usisahau kulea mtoto wetu. Haleluya. Haleluya. Twende kwenye pointi ya pili ambayo ni malezi. Sema malezi. Mtoto anayelelewa vizuri hayupo huru kufanya chochote anachotaka yeye, bali hufanya kila kitu kwa kushirikisha wazazi wake. Mtoto ambaye analelewa vizuri mwenyewe anajiwekea mipaka ya kufanya maamuzi. Siweze nikafanya hiki sijamshirikisha baba aiza mama, kwa sababu kule kushirikisha baba aiza mama kuna uwezekano wa kupata ushauri. Hicho ambacho nataka kukifanya sio kizuri. Wazo lilikuwa nzuri, lakini madhara yake ni haya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikiwa wazo lako ni nzuri, baba aiza mama atakupongeza, na ikiwa ni kukusapoti atakusapoti. Lakini vijana wa siku za leo hawahitaji kupokea ushauri kwa wazazi. Anashindwa kujua ya kwamba yeye ni mtoto na anatakiwa alelewe na mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa hiyo malezi ndiyo tabia ya baadaye ya mtoto. Mtoto akikuwa katika hali ya kuzira, kuna watoto ukimsema, ukimshauria anazira, hatakula chakula, kama alikuwa anampatia na vya kwako anaacha na vitupa anaenda. Kwa hiyo yule mtoto ukimwacha katika hiyo hali, itakuwa tabia yake hata atakapokuwa mzee. Kuna watu wakubwa wazee wanazira mpaka leo. Yaani akisema tu anazira, ninaacha vya kwenu. Ni hatari. Ndivyo alivyolelewa. Vile aishivyo mtoto ndiyo tabia yake ya baadaye. Unakuta mama mzima anazira vitu vya mtoto. Mtoto nipatie hiki. Mtoto akichelewa, uache na kwako, sitaichukua. Ndivyo alivyokuwa. Kwa ndivyo alivyolelewa. Kuacha ile tabia ni vigumu, kwa sababu tunasema vile aishivyo mtoto ndiyo tabia yake ya nini? Ya baadaye. Na tabia ni kitu ambacho kinaweza kikabadilika kwa mtu yeyote. Kila mtoto anazaliwa akiwa na tabia nzuri. Tuko pamoja? Hakuna mtoto aliyezaliwa ni mwizi. Hakuna mtoto aliyezaliwa ni muongo. Hakuna mtoto aliyezaliwa ni mgomvi. Hakuna mtoto aliyezaliwa ni mlevi. Lakini hizi tabia zingine zote, kama hakuna malezi bora katika familia, mtoto wako atakuwa mwepesi kukopi hizo tabia na kuzileta nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Malezi. Malezi yanaomba vitu vifuatavyo. Tunaenda. Kitu cha kwanza, malezi yanaomba maadili. Kila kabila, kila mila na kila desturi iko na maadili. Licha kwamba tuko Wakristo, lakini kila mtu katika familia yake, katika ukoo wake, wako na maadili ya kwao. Tuko pamoja?
Kwa hiyo mtoto ambaye analelewa vizuri, kitu cha kwanza anafundishwa maadili, mila na desturi za kwao. Na ikiwa analelewa katika swala la Ukristo, anafundishwa taratibu za kanisa, taratibu za Kikristo, taratibu za kiroho. Hayo ndiyo malezi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna mtoto kimwili na kuna mtoto kiroho. Mtoto kiroho ndo wale waongofu wapya. Mtu akiwa mwongofu mpya anachukuliwa kama mtoto. Anatakiwa alelewe katika mafundisho inayompasa jinsi anavyoweza kudumu na kufanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Kadhalika mtoto kimwili anatakiwa apate mafundisho ya kimila na desturi za kwao. Tuko pamoja wazazi? Tuko pamoja wazazi? Mnakuwaka na muda wa kuingia online fulani, njoo kaangalia kakaguo kanapendeza, lakini hauna dakika kukaa na mtoto umfundishe jinsi anavyoweza kuishi maisha ya baadaye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Malezi. Malezi yanachukua kwanza maadili, kujua mila na desturi za kabila lako, na katika kumfundisha mtoto wako mila na desturi, ikiwa ni mtoto wa kiume, mwambie ya kwamba wewe ni baba mtarajiwa, wewe ni mume mtarajiwa. Kwa hiyo maisha utakayoyaishi baadaye utajitegemea mwenyewe kama baba mtarajiwa, kama mama mtarajiwa, kama mzazi mtarajiwa. Kwa hiyo ukichezea maisha yako, utakuwa umechezea mfumo mzima wa familia yako. Kwa hiyo kama wewe baba hujitambui, utazaa watoto ambao hawajitambui. Haleluya. Sema amen. Hili jukumu ni jukumu letu wazazi, kuwafundisha watoto wetu. Haleluya. Kwa sababu mtoto akiwa na maadili mazuri, atakapokusanyika mahali pengine na watu wengine, kitu cha kwanza yule mtoto anaangalia, hapa nipo, lakini ninatambulisha familia yangu. Yaani ninawakilisha baba na mama, ninawakilisha kabila langu, ninawakilisha nchi yangu. Kwa hiyo ukifanya kitu cha ovyo itasemekana yule Mkongomani, kabila fulani, mtoto wa fulani, hana maadili. Haleluya. Haleluya. Na ukionyesha tabia nzuri, hili kabila linakuwaka kabila nzuri, ile familia ni familia nzuri. Wale watoto hawawezi kukosa maadili kwa sababu baba yake na mama yake ni mtu wa maadili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo watoto wanatuwakilisha kama wazazi. Tunasifika kupitia watoto na tunadharaulika kupitia watoto wetu. Kumbuka andiko letu linasema, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataisahau hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo jukumu la kulea mtoto wako ni lako wewe kama mzazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea na somo letu. Jambo la pili, sifa ya malezi mazuri kwa mtoto ni tabia anayoonyesha kwa watu wakubwa na kwa wadogo wenzake. Sifa ya malezi mazuri kwa mtoto inaonyesha kwa vile anavyo behave, anavyoishi, anavyoonyesha tabia yake kwa wakubwa na kwa watoto wenzake. Mtoto ambaye amelelewa vizuri anachukua kila mtu aliye na umri sawasawa na mama yake kama mama yake. Kila mtu aliye na umri sawasawa na dada yake kama dada yake. Tuko pamoja? Na kila mtu aliye na umri sawasawa na mdogo wake anamchukua kama mdogo wake.
Kwa hiyo tunapoona mtoto kama huyu, unaona huyu mtoto amefundishwa. Siku moja niliweza kufanya mtihani hapa, sijui kama waimbaji walijuaga au ambao wanaimba kwaya. Nilifanyaga sijui mara kadhaa. Nilijaribu tu kuwaomba tu maji, nina kiu nipatie maji. Ukuta mtoto anakuja na chupa tu ya maji, anakuja anakupatia na anaangalia kwingine. Hajali, ndivyo anavyofanyaka kwa baba yake na mama yake, kwa sababu huyo mtoto hawezi kufanya hivyo, kwa sababu baba yake hawezi kukosa kumuomba maji siku fulani. Na mtoto akifanya hivyo, wewe baba unatakiwa umwambie, we hapapanaki hivyo. Ukipatia mtu mkubwa maji unatakiwa ufanye hivi, unamfundisha. Yule mtoto ukiwa anafundishwa kutoka nyumbani, akifika kwenye umati wa watu hatafanya vile. Anajua kufanya hivi ni kosa. Tuko pamoja wazazi? Mtoto anakuja kukupatia, wengine anakutupia tu. Huyu mtoto huyu unacheka. Unashindwa kujua kila anachokifanya atakipeleka. Nina rafiki yangu yuko Kongo kwa sasa. Alioa mke wake. Muya huyo anatusongea ugali, anakuja kupanga ugali. Sasa wakati ametupangia ugali, si unajua mazingira ya kambini, tulikuwa tunakulia nje. Akapanga ugali, sasa akaacha maji ya kunywa mbali kidogo na sisi. Sasa mume wake, si tuko marafiki, akataka kuonyesha kwamba wako na mahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, mke wangu, hivi ndo mbona umeacha maji mbali sana? Mke wake akaja, alisogeza yale maji na mguu. Yaani maji inasogezwa na mguu hivi. Baadhi yetu kuna wamoja walikataa kula kile chakula. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sio kosa ya yule binti, ni malezi. Hakulelewa vizuri, hakupata maadili mazuri kutoka kwao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kaa vizuri. Ndio maana ukiwa mzazi usitamani kula tu kila siku wewe mwenyewe. Panga siku ya kula na watoto wako wote siku moja mezani, uangalie wanavyokula. Tuko pamoja wazazi? Malezi. Usikalie tu kununulia watoto manguo, watoto wako wanapendeza na hawana adabu. Utakuwa ni mzigo, utakulemea baadaye. Utajutia hayo malezi. Bwana atusaidie sana. Sifa ya tatu ya malezi bora ni utendaji kazi. Sifa ya tatu ya malezi ni utendaji kazi. Je, watoto wako wanafanya kazi za nyumbani? Unakuta kuna wamama, hata kama una nguvu kiasi gani, uko na binti wa miaka 16 hajui kusonga ugali, huo ni mharibifu kabisa, uko mama mbaya. Huyo mtoto wako hataishi hapo nyumbani kwako milele, ataolewa. Na kule anakoolewa ni familia ambayo iko na maadili tofauti na ya kwako. Atakuwa anapanda jikoni akiwa mtoto wa kuunguza mboga mara ya kwanza, mara ya pili. Hata kama umepewa mahari, utairudisha kwa siku za usoni. Kuolewa sio shida, kupata mume sio shida, ni kitu rahisi, lakini tabia yako itakurudisha. Binti mzima ajue kupika, binti mzima analala na njaa na mboga ipo, unga upo, lakini anakaa kitandani, niko na njaa. Ona huyu nani akusongee? Hata kama tunakula pizza, hata kama tunakula hamburger, mila na desturi yetu mwanamke ni jiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anatakiwa adhibiti mapiga jiko. Kitu cha kwanza ambapo mzazi aliye na maadili anafundisha mtoto, mama jali sana tumbo ya mume wako. Ina maana mwanaume akija kutoka kazini hana haja ya kuuliza chakula, kiko tayari chakula. Yaani wewe kufika tu, baba utaoga au utakula kwanza? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.
Lakini huyu mtoto mvivu utakuta baby I'm sick. Wewe kila siku uko sick tu. Mvivu hajui kupika. Na mama yake anamwangalia tu. Akisema vile mama yake anapata kujiko anasonga, unamuumiza yule mtoto kwa sababu ukipitisha umri wa kumfundisha hataweza tena. Vile aishivyo mtoto ndiyo tabia yake ya baadaye. Mtoto wako mlee kama mke mtarajiwa ikiwa ni binti, na ikiwa ni mtoto wa kiume mlee kama mume mtarajiwa na mzazi mtarajiwa. Wataishi kwao kule bila msaada wako, watajitegemea wenyewe. Sasa kama amelelewa vibaya, tayari umeua huyo mtoto, umemuua kabisa wewe mzazi. Tuko pamoja wazazi? Na watoto, unapoona mzazi anakushauria kitu, si kwamba anakuchukia. Ukiwa na mama ambaye anakugandamiza sana kuhusu swala la kufanya kazi za nyumbani, jua kwamba uko na mama ambaye anakupenda sana, kwa sababu anakuandaa kwa maisha ya baadaye. Kuna watoto hapa wajua hata kutandika vitanda vyao. Kuna watoto ukiingia kwenye vyumba vyao uchafu hadi uvunguni, na mama anaingia kwenye chumba cha watoto na baba anaingia kwenye chumba cha watoto, unakuta uchafu, unanyamaza tu. Tandika bakora, wafyagie, watandike vitanda vyao, waoshe masahani, waoshe vyombo vya ndani, wadeki ndani ya nyumba, kwa sababu mtoto akiwa mchafu inamaanisha ya kwamba wazazi wenyewe ni wachafu. Bwana atusaidie sana. Sema amen. Hata ndani ya nyumba, mtu akiingia nyumbani kwako, mgeni akute ndani ya nyumba muko uchafu, watu wote wa ile nyumba ni wachafu, kuanzia baba ni mchafu na mama ni mchafu. Baba hawezi kufanya usafi ndani ya nyumba? Anaweza akafanya. Haleluya. Kwa sababu kile unachokifanya ndipo utafundisha mtoto na yeye afanye. Mbona nyumba iko uchafu hivi? Unachukua mfagio unafagia. Aizo unalazimisha mtoto chukua, toa hivi. Kwa hiyo mtoto atakuwa na ile huku kusema kwamba baba akija akikuta hivi makaratasi hapo atafoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe baba unatambuka uchafu. Unajiendea yako. Unakuta ndani ya nyumba muko mafiwe ya panya sasa kwa ajili ya uchafu. Bwana atuhurumie sana. Sema amen. Je, mtoto wako wa kiume unamfundisha kuchapa kazi? Kwa sababu watoto wa kiume pia wanatakiwa wafundishwe kuchapa kazi kama mume mtarajiwa na mzazi mtarajiwa. Ninyi wenyewe ndio mnasema kizazi cha leo, mwanamke kupendeza ni gharama. Sasa wewe hauchapi kazi, mke wako atapendezaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Vijana mchape kazi, kwa sababu muko waume watarajiwa na wazazi watarajiwa. Mnafukuzia kuoa na mkae kwenye makampuni, wiki moja ushatimuka, na unapenda kuvaa, unapenda kutembelea gari ya zamani, utaanza kudogoa pesa za wazazi. Wakikwambia uende kununua money order, unaficha 100. Sio vizuri, sio vizuri. Tuchape kazi. Jambo lingine, mtoto anafundishwa kubeba majukumu yake mwenyewe kabla hajaingia kwenye ndoa. Kuna vijana ni wabanizi sana. Ungali kijana unakuwa mbanizi, unashindwa hata kuemea siku moja nyumbani. Mtoto anaweza kumletea mzazi wake zawadi, mama, nguo hii. Inakuonyesha kwamba utakuwa kama unaanza kugharamia mama yako, utaweza kugharamia mke wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Lakini nakuta mtoto halipaki rent, lakini kuona $10 yake ni vigumu sana. Yaani yuko kwenye break, mtoto anajifinya finya. Sasa muulize una ngapi kwenye akaunti yake? Hana. Sasa hizo pesa zako zinaendaga wapi? Hivyo ndivyo atakavyokuwa. Ina maana atakuwa anafanya kazi hata akiwa na familia, pesa zake zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo mtoto mwenye akili anaanza kutambulikana wakati anakuzwa na wazazi. Huyo mtoto atakuwa na akili.
Huyu atabeba wenzake, huyu atatunza familia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sifa ya malezi bora inatambulikana kwa jinsi ya utendaji kazi. Usiwe mvivu kwa kufanya kazi, chapa kazi. Mungu ndiye alisema kwa jasho mtakula, na hatuwezi kupinga hilo. Ni kweli, pasipo jasho hatuli. Haleluya. Methali sura ya 19 mstari wa 15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Haleluya. Biblia ina mambo mengi sana ambayo inaongelea pia kuhusu usingizi. Usingizi pia ni dalili za uvivu. Ukiona mtu analala sana, huwezi kufanya mambo mengine. Tuko pamoja? Hatuko kwenye somo la usingizi. Tukipata muda tutajifundishaga siku moja. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona nini? Njaa. Ina maana mtu mvivu si hana uwezo, na atakuwa na njaa katika siku zote za maisha yake. Atakuwa ni muhitaji, kalomba lomba, sina unga. Sasa unakosaje unga wakati wenzako huyu ambaye unamuomba unga labda una miaka kumzidi? Mnafanya wote kazi moja, mshahara mmoja, unakuta wamoja wanajipanga, wengine hawajipangi. Kukosa akili ya kutumia kile kitu ambacho unakitafuta. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mtoto akionyesha uvivu sana, inaonyesha pia mtoto hana malezi mazuri. Mtoto ambaye ana malezi mazuri lazima awe mchapakazi. Na walio wengi tunashindwa kuwamakia watoto wetu pale wanapoonyesha dalili za uzembe na uvivu kabisa. Tusome Methali 19 mstari wa 18. Methali 19:18 inasema, mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Unaelewa hilo andiko vizuri? Methali 19:18 inasema mrudi mwanao. Kumrudi mtoto ni kumkaribia, kumshauri. Kwa maana liko tumaini. Biblia inasema kwamba kwa maana kuna tumaini ndani ya mwanao, aidha mtoto wako, umrudi pale anapokosea, umuonye, umshauri. Biblia inaendelea kusema wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Unapoona mtoto anaonyesha tabia mbaya, wewe unakaza tu moyo aendelee kufanya vile. Biblia inashauri kwamba usikaze moyo wako kwa kuangamia kwa mtoto wako, rudi, kwa maana kuna tumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi yani inasema kudekeza mtoto ni mojawapo ya sababu kubwa zinazopelekea watoto wengi kuharibika na kushindwa na kufanya kazi, haswa kazi za nyumbani kama vile kupika, kufanya usafi, kutandika vitanda, kuosha vyombo, kufua nguo. Haya mafundisho yote mtoto anatakiwa kuyapata kutoka kwa wazazi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Soma Methali 23 mstari wa 13. Methali 23 kwa 13 inasema, usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kuiokoa nafsi yake na kuzimu. Sema amen. Biblia inashauria mtoto anapokosea hata umchape viboko. Ni vizuri kwa sababu utakuwa unaiokoa nafsi yake na nini? Na kuzimu. Kuzimu hapa inachukua nafasi pia ya mateso, maangamizi, shida ambazo mtoto anaweza kuzipitia. Mtoto akikosa maadili anaweza akasababisha mzazi kupata presha. Mtoto akikosa malezi, mtoto wako amefungwa mfano, utasikia pesa ambazo zinatakiwa kugomboa huyo mtoto, huyo mzazi hauna. Utatamani uzishe gari, gari haitafikia kwenye hiyo viwango. Tunanunua gari virabozi vya 3,000, vya 2,000, vya 5,000. Sasa kesi inakuwa ya dola 10,000. Hiyo pesa utaitoa wapi?
Haya maisha ya Marekani. Anaweza akawa mtoto wa kiume, anaweza akawa ni mtoto wa kike. Sasa wewe mtoto wa kike, mama yako anatarajia apate faida kwako, uolewe, akule hata kile kitoa jasho. Sasa wewe unasababisha mama yako tena atoe pesa zingine kuliko ni kupokea kutoka kwako. Kuna faida gani hapo? Wanakuta wazazi wengi wanasema huyu mtoto kama ningejua ni bora hii mimba ningeiacha huko, ningeitoa kuliko ni kuzaa mtoto wa hivi. Kwa sababu kulikoni mama aiza baba kupata faida, anaendelea kupata madhara na kuumia. Wazazi wengine wanafikia hata kufa na pressure kwa ajili ya tabia vibaya vya watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtoto ni zawadi njema ambayo tumeipokea kutoka kwa Mungu. Na tunahitaji tuone baraka kutoka kwa watoto wetu, wakikua vizuri, wakitusaidia, wakitutunza. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo mtoto atakayekataa kushika na kufanya vitu hivi vitatu hapo juu kwa maelekezo ya mdomoni, Biblia inaruhusu aongozwe kwa bakora huyo mtoto ili anyooke vizuri. Pointi ya tano inasema mtoto yeyote mpumbavu ni mzigo kwa wazazi wake. Sema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa wazazi.
Mtoto mpumbavu ni mzigo kwa wazazi.
Okay, Methali sura ile ya 17 mstari wa 25. Methali 17:25 inasema mtoto mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Kwa hiyo mtoto akiwa mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Bwana tusaidie sana. Malezi bora hufundisha mtoto kupenda sana elimu na ujuzi pamoja na maarifa mbalimbali. Malezi bora yanafundisha mtoto kupenda elimu, kupenda ujuzi na maarifa mbalimbali. Mtoto mwerevu na mwenye akili anajifunza vitu vingi kupitia watu wengine, vile ambavyo vinaleta faida. Hakuna aliyezaliwa anajua kila kitu. Tuko pamoja? Hivi vitu vyote ambavyo tunaviona hapa, kuna mtu alikuwa mwanzilishi wa kuvifanya, lakini si yeye ambaye anafanya kila kitu. Kuna watu wengine wamejifunza kwake na kupitia yale mafundisho yake, na wengine wanafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu kwa mtu mwingine na wewe ukawa mwalimu baadaye na unafanya. Haleluya. Haleluya. Okay. Pointi ya sita inasema malezi bora hufundisha watoto kupenda sana elimu na ujuzi pamoja na maarifa mbalimbali. Tunapata hilo kwenye Methali sura ile ya 4 mstari wa 13. Methali 4:13 inasema, mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Amina. Kila apendaye elimu hupenda maarifa, na atakuwa amejipanga vizuri kwa maisha yake ya baadaye, kwani Biblia husema kwenye Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 8, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko moyo wa kiburi. Kuna watoto wamezaliwa katika tabia ile ya kiburi. Mtu mwenye kiburi hawezi kujifunza kitu kwa mwingine, kwa sababu kiburi humaanisha kujiona. Mtu wa kiburi ni mtu ambaye anaonaga anajua kila kitu, yuko na kila kitu, yani anajua kila kitu. Kwa hiyo hawezi kujifunza kwa mwingine kwa sababu mwenyewe anajua kila kitu. Kiburi ni kujihesabu kuwa bora kuliko wengine. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwambie mtoto wako asiwe na kiburi. Tunakwenda kwenye mada hizi haraka haraka kwa kuenda kuhitimisha. Haya ni mausia unatakiwa uyazingatie. Tuko pamoja? Mwambie mwanao asiwe akilikujua, bali asikilize mashauri mazuri ya wengine. Mwambie mwanao asiwe akilikujua, bali awe anasikiliza mashauri mazuri kutoka kwa wengine. Tunapata hilo kwenye Methali 19 mstari wa 20. Methali 19:20 inasema, sikiliza mashauri ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zote za mwisho. Amina. Kwa hiyo mtoto uwe unasikiliza mashauri ya mwingine. Mwambie mwanao ajitenge na dhambi, yaani ajilinde mwenyewe. Siku zote kama mzazi katika swala mzima la malezi, mwambie mwanao ajitenge na dhambi, yaani ajilinde mwenyewe. Mtu anajilindaga mwenyewe. Tunaweza tukaweka hata na mafensi na nini, watoto wangu watatoka hapa. Watapata mwanya tu wakienda shuleni huko, hawatakuwa na yeye, atafanya mambo yake, kwani mtu anajilindaga yeye mwenyewe. Kwa hiyo muonyeshe mtoto wako ya kwamba mtu anajilindaga mwenyewe. Haya mashauri ambayo tunawapatia yana upande mbili, inawezekana akayakubali na asiyakubali, kwani maamuzi ni yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwambie mwanao ajitenge na dhambi, yaani ajilinde mwenyewe. Methali sura ile ya 4 mstari wa 23 kwa 24 inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya. Pia mwambie mwanao wenye dhambi wasimshawishi kutenda dhambi. Mwambie mwanao wenye dhambi wasimshawishi. Mwanao anaweza kawa na tabia nzuri, tabia njema, lakini wenye dhambi wakamshawishi. Unakuta mtoto wako alikuwa na maadili mazuri, lakini unakuta siku zinazokuja mtoto anabadilika, anakuwa mkosa adabu, anakujibu tofauti, anatembea hovyo, unakuta wanaume ndio marafiki zake, anakuwa panda shuka, panda shuka. Kwa hiyo mtoto hasikiki tena. Kwa hiyo mwambie mwanao ya kwamba wenye dhambi wasimshawishi. Tunapata hilo kwenye Methali sura ile ya kwanza mstari wa 10. Methali 1:10 nasema, mwanangu, wenye dhambi wasikushawishi wewe ukakubali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia mwambie mwanao siku zote baraka huja kwa kulitii neno la Mungu. Unapoishi na wana wako, waambie kwamba baraka zinakuja kwa kulitii neno la Mungu. Tunapata hilo kwenye Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo mwanao akitii atakula mema ya nchi. Mwambie mwanao awe mtiifu, kwani watiifu ndio watakaokula mema ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwanao kuwa yeye ndiye tegemeo lako la baadaye. Onyesha mtoto wako ya kwamba mwanangu, maisha yangu yote ninawekeza kwako. Usione mzazi hana akili wakati analala, anakesha, anatafuta pesa na kulipia ada za shule, ni kwamba ni mpumbavu. Anawekeza kwa sababu anaamini kwamba ipo siku hatajiweza na atategemea apate msaada kutoka kwako. Kama ulivyoishi kwa wazazi wako, wakizeheka wataishi kwako, watakuwa hawana kazi, watahamia kwako, utawatunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo unapoishi na mwanao, mwambie ya kwamba mwanangu, ninakutegemea. Ukiharibika unaharibu maisha yetu, unaharibu maisha yako na ya kwetu pia. Kwa maana siku zijazo tutakuwa hatuna uweza, tutakuwa tunakutegemea wewe tupate kila kitu kutoka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapata hilo kwenye Methali sura ile ya 19 mstari wa 4. Methali 19:4 inasema, utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki zake. Hapa nataka kumaanisha kwamba mtoto anatakiwa apiganie, afight kwenye maisha yake, awe na kipato. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utajiri, mtu akiwa tajiri atakuwa na marafiki wengi. Tajiri anakuwa na marafiki wengi. Tuko pamoja? Bali maskini hutengwa na rafiki zake. Maskini siku zote ni mtu ambaye huwa anatengwa, kwa sababu watu hakuna kitu watakipata kwako. Kila mtu anaona kwamba kuwa rafiki na huyu ni vile. Haleluya. Mkirafikiana utakuta Hata gari yake, gari yangu haina gazi, anataka umsaidie. Ukifika nyumbani kwake hivi hatuna hata chakula. Sasa yale malalamiko ya kila siku, ya kila saa, unakuta kufika kwa fulani, akaenda kuchukua pile kule. Ndio maana maskini anatengwa na rafiki zake. Kwa hiyo tafuta pesa mwanangu, ili uweze kujizatiti vizuri katika maisha yako. Mwambie mwanao atafute pesa, kwani maskini hanaga ndugu. Mwambie mwanao ya kwamba atafute pesa, kwani maskini hanaga ndugu. Tunapata hilo kwenye Methali sura ya 19 mstari wa 7. Maskini hakuwake na ndugu, imeandikwa hata ndani ya Biblia. Tuko pamoja? Soma Methali 19 mstari wa 7 unasema, ndugu zote wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye, huwatafuta kwa maneno, lakini wametoweka. Haleluya. Maskini hanaga ndugu. Ukiwa maskini, marafiki watakukimbia na ndugu zako wote watakuchukia. Kwa hiyo ukiwa maskini, ukiona ndugu zako wafikake kwako, usinungunike. Ni kawaida, hata Biblia imeshuhudia maskini hanaga ndugu. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Okay. Mwambie mwanao awe mpole, kwani wapole ndio watakaorithi nchi. Tunapata hilo kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 5 inasema, heri wapole maana hao watarisi nchi. Kurisi nchi inatakiwa mtu kuwa mpole. Haleluya. Haleluya. Hali na tabia ya wazazi inatambulishwa na maisha ya watoto wake wanavyoishi. Hali ya wazazi inatambulikana haswa kwa maisha yale ambao watoto wetu wanaishi. Hivi mbuzi anaweza kuzaa punda? Kwa hiyo mbuzi atazaa mbuzi tu na punda atazaa punda. Kwa hiyo maisha anayoyaishi mtoto yanatambulisha tabia za wazazi. Tuko pamoja kanisa? Mwambie jirani yako, ukitaka kujua maisha yangu, angalia watoto wangu wanavyoishi. Mwambie jirani yako. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, ukitaka kujifunza maisha yangu, usiumize kichwa, angalia watoto wangu wanaishije. Ni watoto wenye maadili aidha hawana maadili? Ikiwa watoto wangu hawana maadili, na maana mimi mzazi mwenyewe sina maadili. Haleluya. Kwa sababu mtoto anajifunza kutoka kwa wazazi. Ijapokuwa kuko maka exceptionnel, lakini watu watashuhudia, yule mtoto anavyoambiwaga na baba yake na anavyovifanya, yule mtoto yule ni matoi mangungi. Yaani masikio magumu kabisa asikiake, lakini wazazi wake wanasimama kama wazazi kumpatia maadibisho na maadili mazuri, lakini mtoto asikii. Bwana tusaidie sana. Sema amen. Viongozi pia katika swala mzima, kwa sababu wewe mtoto aidha mzazi unatakiwa kuwa kiongozi aidha wa nchi aidha wa serikali. Lakini pia katika swala mzima la watu kukupatia nafasi ya kuwa kiongozi, kitu cha kwanza watu wanakuangalia unavyoishi na familia yako. Tuko pamoja? Unaishije na familia yako? Ikiwa mtu anashindwa kuitunza familia yake, hawezi kutunza kundi lolote. Tuko pamoja? Familia yako ikikushinda kuiongoza, hata upewe kundi, liwe kundi la Mungu, liwe kundi la kidunia, hauwezi kuliweza kwa sababu unashindwa na familia yako. Kwa sababu yale maneno ndiyo yatakuwa mafimbo kwako. Wewe utaniambia nini wewe mke wako? Utaniambia nini wewe watoto wako? Utaniambiaje wewe mume wako? Ndio maana Biblia inashauri kwamba ibada njema linaanzia wapi? Tukiwaweza watu wa nyumbani kwetu, Tutakuwa na ushawishi mkubwa wa kushawishi watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapata hilo kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5. Hapo andiko linauliza swali: mtu asiyeweza kuliongoza familia lake anawezaje mtu huyu kuliongoza kanisa la Mungu? Kama umeshindwa na familia yako kuiongoza familia yako, uweze kuongoza kundi la Mungu, aidha kundi lolote. Tuko pamoja? Kwa hiyo kipimo cha kukubali mtu kuwa kiongozi ni kuangalia anavyoongoza familia yake kwanza. Je, watoto wake wana maadili? Na ikiwa ameshindwa na familia yake, amini hawezi kuongoza kundi lolote, kwa sababu kuwa mkuu wa familia ni uongozi. Sasa ikiwa unashindwa kuongoza familia yako ambayo ina watu 7, 6, 5, utawezaje kundi la watu 100 ambalo kila mtu ana tabia yake tofauti na ya kwako? Kila mtu amezaliwa na mama yake na malezi yake tofauti, na kila mtu anahitaji yale anayoyawaza katika akili yake yatekelezwe. Ikiwa watu 5 wanakushinda, utawezaje watu 10? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kipimo cha uongozi kinaangaliwa unavyoishi na familia yako. Je, wewe ni kiongozi wa familia yako au familia ndio inakuongoza kama kiongozi? Tumalizie kusema malezi ni zaidi ya matunzo kwa watoto wetu. Jifunze kwa watoto yatima, maisha yao yote ni mafundisho mtupu. Kuna methali ya Kibembe inasema hamu anwabitoka yakiungelwa ubi. Ina maana ya kwamba pale ambapo watoto wapendwa wanaposhauriwa, ndo wale mayatima nao wanasikiliza yale mausia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yale mateso inayokuwa kwa watoto yatima, yale ni mafundisho tosha. Ndio maana unakuta mara nyingi watoto ambao wamelelewa katika mazingira magumu wanakuwaka watoto wazuri sana. Ukimuoa huyu utakuwa na mke ambaye hata afanye vituko vya aina gani hawezi kutoroka, kwa sababu anajua ni mambo gani makubwa na mazito aliyoyapitia. Bwana tusaidie sana. Usiwaze kumfundisha mtoto wako kufanya kazi kuwa unamchukia, bali kutokufundisha mtoto wako kufanya kazi unamuumiza, kwani maisha yake ya baadaye itakuwa imeingia katika shida ikiwa mtoto hakukubali kusikiliza mausia kutoka kwa wazazi. Na hilo ndilo neno la Bwana.